Na katika kwa umeme limezungumzwa sana, na niseme tu kwamba na waheshimiwa wabunge baadhi wamezungumza vizuri sana hapa, na lina dimensions nyingi, na nimesikia mheshimiwa mbunge hapa mmoja sema huyu watu mnatudanganya na nini. Hamna mtu kwenye wizara au TANESCO anapenda umeme ukatike, na hamna mtu anafanya makusudi kukata umeme. In fact, watu wetu TANESCO sasa hivi hata saa 8 usiku ukipiga mahala umeme umekatika, wako field wanajaribu. Changamoto iliyopo ni changamoto ya legacy ya muda mrefu. Kimataifa inabidi utenge 10% mpaka 12 ya pato ghafi la kampuni utility kwa ajili ya R&M, repair and maintenance. TANESCO mwaka jana imepata mapato ya 1.8 trillion shillings. Manake R&M ilipaswa kuwa shilingi bilioni 180. Mwaka juzi imepata 1.7. R&M ilipaswa kuwa bilioni 170. Na hivyo na hivyo na hivyo. Sasa uliza ngapi zimetengwa for the past 10 years. Sasa hauwezi kutotenga, na hao walioweka hizi standards ni wanasayansi na kote duniani wanafanya hivyo. Kwa hiyo sasa utakuja utalaumu waziri kaja umeme unakatika, lakini we have to do the necessary things ili turekebishe. Hapa nataka niwaambie kuna laini za ugavi za usambazaji wa umeme ambazo nyingi ni 33 kV na 11. Ndo 33 unasambaza umeme mitaani na standard ni kilomita 100 33 umeme. Sasa kuna line inatoka Dodoma inaenda Kongwa, inaenda Mpwapwa, inaenda Gairo, inaenda Kiteto ya 33 kilomita 1600 wakati inapaswa kufanya kilomita 100. Kuna line ya 11 kV inapaswa kupeleka umeme kule Chanika kilomita 30, lakini inapeleka umeme 206. Line inaenda Lindi, sawa, kutoka Mkuranga pale, ni ya kusambaza umeme mitaani 33 kV, sawa. Sasa umeme Lindi unategemea utakuwaje? Watu wanajenga, wanaanzisha biashara, wanaanzisha viwanda, lazima kutakuwa unstable. Na hii yote amezungumza Mheshimiwa Gulamali kule Igunga, ni nchi nzima. Sasa sisi tumeyakuta hayo, hatuwezi, lazima tufanye. Kwa hiyo tumedesign mradi mkubwa wa dola bilioni 1.9 wa ku-upgrade substations na hizi lines zote ambazo zinazungumzwa kuhakikisha kwamba umeme kwenye grid upo stable. Tunaomba wabunge mtusupport. Substations kwa mfano, eh? Nchi nzima kuna distribution substations 67. 67 tu. Wakati kimuundo TANESCO ina wilaya 132, lakini una substation 67 na kati ya hizo 39 ziko Dar es Salaam. Sasa unategemea stability ya umeme itapatikana vipi wakati hauna substations nchini? Na katika hizo substations uliza ambazo zimechakaa ni majority. Sawa. Tumetafuta hela, tumetenga. Kwanza kurefurbish substation 59, 19 na kujenga nyingine mpya 59. Kwa tumeyakuta matatizo na tunayashughulikia kwa hakika. Hapa juzi kulikuwa na habari ya mgao umeenda umetokea kutokana na kule visimani, tumesimamisha kufanya mgao pale Ubungo kwa mheshimiwa hapa kakaangu. Zile waya za substation zile ziko uchi, zile haziko insulated. Ukitokea upepo zikigusana tu Ubungo substation inachomoka. Ikichomoka Ubungo substation, half of Dar es Salaam haina umeme. Unaona? Na ni kuzivalisha tu nguo. Juzi tumefanya hiyo kazi nchi nzima, tumevalisha nguo. Vikombe vina cracks, ikinyesha mvua vina conduct, umeme unakatika. Sasa hatutaki kusema haya maneno sana. Sisi naomba mtupe muda. Mheshimiwa Waziri aliyepita kaka yangu Kalemani alikuwa na miaka 4 kwenye nafasi hii.
Mheshimiwa Waziri, nitakuongezea dakika 3 ili uweze kuhitimisha hoja yako.
Asante. Alikuwa na miaka 4 kwenye nafasi hii na amefanya kazi nzuri. Mimi nina miezi 4. Tuombe uhai na imani ya rais na mimi nipate miaka 4, alafu tuone kama tutakuja kuzungumza haya mambo hapa baada ya miaka 4. Rais aliyepita marehemu mpendwa wetu alikuwa na miaka 6 kwenye nafasi hii. Mama Samia ana mwaka mmoja. Naye tuombe uhai apate miaka 6, alafu tuone kama tutakuja kuzungumza matatizo kama haya. Kwa hiyo Tuvumiliane, tupeane muda. Maneno ya kushambuliana binafsi yanasikitisha, kwamba waziri kapanda helikopta, kaweka hivi na nini. Hii sio sifa ya mbunge. Hatuko hapa kutupiana mawe. Ili ni meli yetu wote. Haya, nikifeli mimi imefeli nchi, akifeli rais imefeli nchi. Kama una matatizo ya Mheshimiwa Samia, Rais Samia Suluhu kuwa rais au mimi kuwa waziri, tutafute jambo jingine, sio mambo ya nchi.